Baada ya kucheza michezo 24 kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara na kukusanya jumla ya pointi 50 tu kwenye michezo hiyo yote, msemaji wa Simba Sports Club Ahmed Ally amekiri ya kwamba hivi sasa kikosi chao kimepunguza nguvu na hivyo basi nguvu iliyopo ni ndogo sana ukilinganisha na Simba Sports Club ya msimu uliopita ambayo ilitoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Ahmed Ally ameendelea kufunguka na kusema kwa hivi sasa mbio za ubingwa wa Simba Sports Club zimefika mwisho na hivyo basi atahakikisha wanakomaa kwenye kombe moja kati ya makombe mawili ambayo Simba Sports Club inawania hivi sasa. Na kombe ambalo hivi sasa Simba Sports Club wanawania tunajua kwamba ni Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na kombe la Azam Sports Federation kwa maana ya kombe la shirikisho Tanzania ambalo linaandaliwa na Azam, ambapo hivi sasa msemaji wa Simba amesema kwamba atahakikisha basi nguvu zote wanaelekeza kwenye kombe la Azam Sports Federation kwa sababu wanaamini huko ndiko kuna unafuu kuliko kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Pia Ahmed Ally amefunguka na kusema kwamba kombe la shirikisho nchini Tanzania wana uhakika wa kulichukua, hawawezi wakamaliza msimu patupu kwa sababu mpaka hivi sasa lengo la kuchukua Ligi Kuu Tanzania Bara limefika mwisho baada ya hapo jana kutoa sare dhidi ya Azam FC kwenye mchezo uliomalizika kwa kufungana goli 1-1 dhidi ya Azam, ambapo goli la Simba Sports Club lilifungwa na Captain John Raphael Bocco, huku goli la Azam FC likifungwa na Rogers Kola. Hivi sasa mfungaji bora wa Simba Sports Club mpaka hivi sasa ni Meddie Kagere ambaye ana jumla ya magoli 7, huku msimu uliopita haikuwa hivyo, na hivyo basi kusema kwamba safu ya ushambuliaji ya Simba Sports Club hivi sasa imepunguza nguvu na pia uwezo wake ni mdogo ukilinganisha na ile Simba ambayo ilikuwa ya misimu mingi iliyopita. Na hivyo basi Simba wamekiri kwamba mbio za kuwania ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara umefika mwisho, na hivyo basi hivi sasa wapo kwenye kombe moja tu ambalo ni kombe la shirikisho, ambapo mchezo unaofuata watacheza siku ya tarehe 28 dhidi ya watani wao wa jadi Dar es Salaam Young Africans ndani ya uwanja wa CCM Kirumba majira ya saa 9:30 za jioni, ambapo Simba Sports Club atacheza mchezo huo, na hivyo Simba akishinda basi atakwenda hatua ya fainali. Lakini Simba Sports Club mpaka hivi sasa wanakiri kwamba unafuu upo kwenye kombe la shirikisho kuliko kwenye kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara. Nini maoni yako kuhusiana na hicho ambacho amekisema msemaji wa Simba Sports Club kwa kukata tamaa kabisa na kusema kwamba kombe walilobaki wanashindania ni kombe moja tu ambalo ni kombe la shirikisho ambalo hivi sasa watakwenda kucheza hatua ya nusu fainali dhidi ya Dar es Salaam Young Africans siku ya tarehe 28 mwezi huu wa 5? Kuangusha komenti yako hapo basi na mimi nitaipitia kuisoma kuhusiana na maoni yako ambacho amezungumzia Ahmed Ally. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, hakikisha una subscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu chini ya video yako hapo na kisha kubonyeza alama ya kengele ambayo hiyo itakufanya upate taarifa zetu kila siku masaa 24 ambapo tunakuwa tumeziweka taarifa zetu. Asante sana na kwaheri kwa sasa.